Wewe ni miongoni mwa walimu ambao wanafanya vizuri sana shuleni kwako, lakini pia ni walimu ambao wanapitia changamoto kidogo kutokana na darasa ambalo wanakuwa anafundisha. Tunasemea Open University.
Yes.
Watu wengi wanaweza wasielewe kwa nini tunalifurahia hilo jina, lakini unaweza ukafafanulia darasa la Open University ni darasa la namna gani?
Okay. Sawa sawa. Kwa majina naitwa Mwalimu Galius Nkosi, ni mwalimu shule ya msingi Majenje. Nafundisha watoto elimu ya awali na huwa mara nyingi tumezoea kuita Open University. Tunaposema Open University tunaamini kule ni darasa ambalo halina viboko. Yeah, chuo kikuu hatuchapani viboko. Kwa hiyo hata na wale watoto wadogo vivyo hivyo. Maana ukichapa viboko utajikuta unabaki peke yako. Wote watakimbia siku ya pili. Kwa hiyo ndio maana nikasema hii ni kama chuo kikuu, ni darasa ambalo linahitaji utulivu na akili kidogo hiyo imetulia vizuri. Yes.
Likija swala la malezi, malezi kwa watoto ni swala ambalo lina upana namna gani?
Ndio. Malezi kwa watoto upana wake ni kwamba muda mwingi watoto tunakaa nao sisi walimu. Yeah. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa ni ushirikiano kati ya wazazi na walimu. Ukiangalia kwa saizi tunaletewa watoto pale ambao bado wana ile hali ya mazoea ya nyumbani. Bado shule anashangaa, muda mwingi unakuta anamtaka mama, nataka nirudi nyumbani, njaa inauma. Yeah, kwa hiyo pale kinachomata ni ushirikiano kati ya wazazi na walimu. Na ukiangalia kwa sasa hivi watoto walio wengi wametoka mazingira tofauti tofauti yenye changamoto tofauti tofauti. Kuna watoto wanakuja wadogo, na ukiangalia mazingira hapa au jiografia tulionayo, watoto wengi wanaishi na mama pasipo baba. Ukimuuliza anasema baba yake haijulikani yuko wapi. Kwa mtoto anakuja asubuhi unakuta hata hajala. Ile saa 2 tu mnaanza kipindi ile labda tuimbe, tucheze, tufanyeje, mtoto analia njaa, anataka nirudi nyumbani. Yeah. Kwa hiyo upande wa malezi labda tungeomba kule mtoto anapotoka nyumbani, walau hao watoto bado ni wadogo, wapate kwanza chochote kitu kabla ya kuja wapi shuleni, ili aweze kuwa na hata na usikivu na ule utayari wa kuanza kufanya nini, kujifunza na kumsikiliza mwalimu.
Kwako malezi bora ni yapi?
Okay. Malezi bora ni yale ambapo mzazi kwanza unapaswa ujitambue kwa kuweza kumtimizia mtoto yale mahitaji yake ya msingi. Ya, kuna watoto ambao unakuta wanaishi katika mazingira ambayo sio rafiki, kwa hata ujifunzaji unakuwa sio rafiki. Kwa unaposema malezi bora ni yale malezi ambapo mtoto vile vitu vyote vya msingi anafanya nini, anavipata. Kwa hiyo inakuwa hata ngumu kushawishiwa hata na mtu yeyote ile pale, kwa sababu kila kitu ukiangalia kama nyumbani chakula kipo, pakulala pazuri, mtoto analala sehemu nzuri, mavazi yako vizuri, hivi vichips sijui nini nyumbani vinapatikana, wao wanakula. Kwa hata mtu kumdanganya sijui kumpa vichips ili amfanyie vitu vibaya, tunaona kama siku hizi watoto wadogo wanafanyia matendo ya ajabu sana, inakuwa ngumu. Kwa hiyo malezi bora ni yale ya kuhakikisha kabisa mwanao analelewa katika misingi mizuri ya kimaadili ya dini na kupata yale mahitaji yote ya msingi ambayo tunafahamu kabisa ni nini na nini, kwa kama mzazi ukiwa kama mzazi unajitambua. Kingine tunachofeli au tunaposhindwa wazazi, huwa tunaenda wakati mwingine makanisani au kusali ile jumuiya, unakuta baba na mama mnaenda kusali, mnaacha watoto wapi? Nyumbani. Sasa wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo watoto wasipokuwa na hofu ya Mungu ndio wale ambao unakuta darasani vikorofi korofi, usikivu hakuna, lakini kule kanisani huwa watoto wanafundishwa malezi na maadili. Watoto wengi ambao unakuta kabisa kule nyumbani kuna maadili mazuri au malezi mazuri ya kiimani, ya kiroho na hofu ya Mungu, hata darasani unakuta mtoto ni mtulivu, msikivu vizuri vile vile kama ambavyo wanavyotulia kanisani, na hata usikivu huo hata darasani napo unakuwa hivyo hivyo.
Tunatamani pia kujua kwamba kuna utofauti gani kati ya malezi ya sasa na malezi ya zamani wakati ambao umepita, kuna utofauti gani?
Utofauti uliopo ni mkubwa, kwa sababu ukiangalia malezi ya sasa wazazi wengi wako bize. Utakuta mwingine yuko bize na biashara zake au kilimo, kama saizi msimu wa kilimo, yeye akiondoka asubuhi anachojua ni kurudi jioni. Mtoto ameshindaje shindaje, anakutana na changamoto gani hapa katikati, hizo mambo yeye hafuatilii kwa ujirani sana. Ni wachache sana ambao wanaojitambua wanaofuatilia. Lakini kwa malezi tukiangalia kama zamani, mtoto huwezi ukamwacha anazurura tu anazagaa mtaani hivyo hivyo, yuko tu shagalabagala pasipo uangalizi wa makini. Lakini kwa saizi utakuta mwingine anataka hata katoto kana miezi kadhaa apeleke shuleni. Lakini sio kusema labda ile nia tu nzuri kusema mtoto apate elimu, lakini anaangalia namna nini malezi. Kwa kule ni kama sehemu ya malezi shuleni.
Katoto utakuta kana miaka 2.5 mtu anapeleka wapi? Shuleni. Pale bado anahitaji upendo na malezi yale ya baba na mama.
Mama.
Yes, yeah. Kwa hiyo wengi utakuta wanafanya wanapeleka kule. Na hata kwa saizi, kwa kizazi tulichonacho saizi, malezi ya sasa tofauti na zamani kivipi? Mtoto wa jirani yako saizi akikosea, unaona kabisa hili kosa alilofanya anapaswa kufanya nini?
Kuadhibiwa.
Kuadhibiwa. Hata maandiko yanasema mtoto apewe nini?
Adhabu.
Mapigo. Yes, yeah. Pale mtoto anapokosea apewe mapigo. Lakini unakuta kwa saizi, kwa kizazi cha saizi, ukimwadhibu mtoto wa jirani yako, huyo mama atakuja amefunga kanga, amekufungia kibwebwe, huyo hilo dela amelikunja. Yaani hapo mnashikana roba mzazi kwa mzazi na kufokeana na kupigizana kelele. Lakini kwa zamani mtoto akikosea wa jirani yako unamwadhibu kama wa kwako, na mzazi na jirani yako naye anashukuru na anafurahi. Lakini ukiangalia kwa saizi watoto wengi wanalelewa katika mazingira au malezi yale ambayo sio rafiki sana.
Ndio, ni mambo gani ya muhimu sasa ya kuzingatia katika malezi kwa hali ya sasa hivi? Maana tumejua kuna utofauti kati ya malezi yaliyokuwepo zamani na malezi yaliyokuwepo sasa. Sasa ni vitu gani vya muhimu kama wazazi wanatakiwa kuvizingatia kwenye malezi ya wakati huu?
Kwanza kabisa kujenga mazingira rafiki kati ya mzazi na mtoto na kuweza kumwelekeza kipi kizuri na kipi kibaya. Tumeona makundi ndio ambayo yanaharibu zaidi hawa watoto wetu. Ya, kuna watoto wengine ambao wao makundi yao ni kama vichokola chokola fulani, yale makundi ambayo yana mambo ya ovyo ovyo. Kuta vitoto vidogo vidogo viko kwenye PlayStation kule wanajifunza vitu vibaya. Wapo kucheza magemu huko, wako zile sehemu ambazo kwa zamani ilikuwa haiwezekani sisi kwenda sehemu kama zile, lakini sasa hizi unakuta unaenda disco unakuta vitoto vidogo vidogo vipo, mwanafunzi yuko disco. Sema huyu kabisa ni wa kusoma kweli, na ana mzazi kweli. Unakuta kweli mzazi yupo naye mzazi yuko momo. Ya, anashiriki naye. Na kuna hata watoto wengine unakuta anakuja shuleni amevaa sketi kipo juu ya juu ya magoti. Sasa vile unapomtengenezea yale mazingira, wewe mwenyewe kwanza mzazi kama mzazi unafanya nini? Unamharibu.
Swala la malezi ni swala la mzazi peke yake ama linahitaji pia jamii ya Kikristo kuweza kumsaidia kumlea mtoto?
Swala la malezi ni la jamii nzima. Kwa sababu tukisema mzazi peke yake, hapana, mtoto ni wa wote. Mzazi peke yake ni pale anapokuwa tumboni. Lakini mtoto akishazaliwa yule ni wa jamii nzima wote. Ndio maana hata wewe mzazi ukimfanyia kitu chochote kiovu, jamii inadili na wewe. Yeah,
Sawa. Masuala ya dini yanawasaidiaje watoto kukua katika kumwelekea Mungu hata wanapokuwa shuleni?
Masuala ya dini yanawasaidia kwanza watoto kuwa na ile, kwa sababu tunasema taaluma pasipo nidhamu hakuna taaluma.
Ndio.
Na ili kuweze kuwa na nidhamu, lazima kwanza wale watoto wamelelewa kwenye maadili ya dini, wawe na hofu ya Mungu. Wakiwa na hofu ya Mungu, wanakuwa na ule upendo, hata kujipenda yeye na kumpenda hata na jirani yake. Hata maandiko nayo yanasema mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako.
Yako.
Yes. Kwa hata watoto wenyewe utakuta wanapendana vizuri, wanajadiliana vizuri, wanasaidiana, hana kalamu anamwazima mwenzake vizuri kabisa.